Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kwa hiyo wanasema ya kwamba Mheshimiwa Rais, tumekuja huku ndio kwa hiari yetu na tumepata viwanja, tumepata nyumba na maisha yanaendelea kama kawaida. Unajua issue ya kuhama ni issue ya hiari. Umeona bana eh? Na mwisho wa siku ni kwamba waliohama wanazungumza. Hivi hawa ambao bado hawajahama vipi? Najaribu kujiuliza tu, lakini waliohama hawa hapa tuwasikilize.
Nimetoka tarafa ya Ngorongoro, kata ya Eyasi, kule nilikuwa diwani. Nimepokea hati ya nyumba yenye eka 2.5 na hati ya shamba eka 5. Kwa hiyo na kwenye hati imeandikwa kwamba haina ukomo, ni ya maisha. Kwa hiyo nimepata hati yangu na najisikia vizuri sana, nimefarijika sana, na niombe tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila baraka, kwa sababu ahadi walizozitoa ni za kweli kuliko zile ambazo ilikuwa inaenezwa kwenye propaganda kwamba wananchi wanaenda mimi nimehiarika. Nimekuja nimehiarika mwenyewe, nimekuja kwa imani yangu kwamba serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kuwaleta wananchi yake katika maeneo ambayo ni hatarishi.
Kwa kweli mimi nampongeza Rais, ni mama mmoja mwanamke aliyedhubutu kuamua kuwaokoa wananchi wake kutoka kwenye eneo lisilo na haki, eneo lisilomilikika, eneo ambalo imetengwa kwa ajili ya rasilimali za wananchi kwa taifa nzima.
BT Busy Traffic.
Wakazi kutokea Ngorongoro waliohamia Msomera mkoani Tanga umewasikia kupitia BT Busy Traffic. Kama mama anapozungumza hapo, anasema ya kwamba tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kututoa kule kutuleta huku. Unajua sababu za kuhama Ngorongoro ni kwa ajili ya issue za uhifadhi eh? Na tunaona jua linavyowaka sasa hivi ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi ndio hivyo, pale ambapo kulikuwa na maji sasa hivi inawezekana hapana maji. Kwa hiyo changamoto ni kubwa kweli kweli. Na Msomera kule mazingira kidogo nayo pia kama mzee alipozungumza hapo amepata kiwanja kikubwa kabisa, mambo ni mazuri. Ijapokuwa kuna sehemu nilikuwa napita kama wiki iliyopita hivi nikawa nimeona ripoti ya kwamba kuna miundombinu ambayo inaboreshwa pia Ngorongoro. Unajua kwa wale watu ambao wanafuatilia pia mule ndani kwamba hali ya mahitaji pia ya msingi ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Nazungumzia maji, elimu na masuala mengineyo kama hayo. Ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Nafikiri tukipata time tuje tuzungumze na mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro hapa, itakuwa nzuri zaidi ili tujadili maisha jinsi ambavyo yanaendelea ndani ya Ngorongoro na utofauti wa mule pamoja na huku Msomera wanapoelekea. Ijapokuwa kama inavyosemwa na serikali ya kwamba wanaohama wanahama kwa hiari, sio kulazimishwa. Hizo ndo taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi. Basi pongezi kwao kwa wote ambao wamehama. Takwimu zikoje sasa? Kwa sababu ndio hivyo tunaambiwa kwamba wanahama, wanahama, wanahama. Namba zikoje katika takwimu? Serikali wametoa pia kwamba takwimu zikoje wale waliohama na ambao tayari mpaka sasa hivi ni kwamba wamepewa hati sasa za viwanja kule Msomera mkoani Tanga. Takwimu zikoje? Tuungane na mwakilishi hapa kutokea serikalini anazungumza zaidi.
Tumeweza kutoa hati 1142, na katika hizi hati 1142 hati 763 ndo tulitoa awamu ya kwanza, awamu ya pili hati 379, jumla ukijumlisha inakuja 1142. Hizi hati 379 zilishindwa hazikuweza kutolewa awali kwa sababu kuwepo kwa changamoto ya mpaka wa Kilindi na Handeni. Sasa kazi yetu sisi Wizara ya Ardhi ni kutoa tafsiri sahihi ardhini baada ya tangazo la serikali la mpaka. Sasa baada ya kubainisha tangazo la serikali ya ardhini sahihi ya mpaka kati ya Kilindi na Handeni, ndio tumeweza kutoa hati 379 ambazo zote zinaangukia eneo la Area A. Katika hati 379, hati 271 ndio zimekamilishwa zote kwa pamoja.
BT Busy Traffic.